Zaidi ya wafungwa 800 katika gereza la Lodwar, kaunti ya Turkana, walisherehekea mwaka mpya wa 2023 wakicheza ngoma tofauti, jambo ambalo ni nadra mno gerezani na hivyo jambo muhimu kwao. Wafungwa hao walihimizwa kupanga maisha yao baada ya kumaliza kifungo chao.
Wewe ndio ulikuwa mbaya, umeenda huko gerezani, saizi unafanya nini ama unafikiria kufanya nini?
Mkewe gavana wa Turkana Lilian Ekamais alipokuwa akiwazawadia wafungwa bidhaa za kimsingi kama vile vyakula na visodo, alikuwa na ujumbe kwa Rais William Ruto.
Wewe ukiwa baba ya Kenya uweze kuachilia wafungwa, uweze kuwasamea. Kuna wale wamekaa miaka nyingi.
Huko Nanyuki, mamia ya watoto wa mitaani na familia zilizo katika mazingira magumu walifurahia ari ya mwaka mpya kwa kujumuika pamoja na kushiriki mlo uliotolewa kwa ukarimu na mfanyabiashara wa Nanyuki Susan Wanjiku. Wanjiku anayefahamika mno kama Mama Ngodho amefanya utamaduni huu kwa miaka 38 sasa.
Ametushika kama jeshi yake, kama vijana wake. Tunasema asante tu sana, tumesherekea hapa, tuko wengi.
Mimi niko na miaka 16 hii town nikiwa navuta gamu, na hakuna wakati Mama Ngodho kila mwaka hajawahi kutupikia wapi.
Mama Ngodho anasema idadi ya watoto hawa inakuwa kwa kasi huko Nanyuki, akiitaka serikali kubuni njia ya kuwajumuisha katika jamii.
Tuketi chini community na serikali ijue vile hawa watu wanaweza kurudi shule, kwa sababu wengi hapa hawaendagi shule.
Na huko Nakuru, viongozi wa kidini walifadhili vyakula kwa watoto wadogo, wazazi na vijana wanaorandaranda mitaani.
Shida yao kubwa ni kimawazo. Shida yao kubwa ni kuonyeshwa upendo.
Hitaji la pamoja limejitokeza la mfumo uandaliwe ili kusaidia katika kuboresha maisha ya familia zinazoranda mitaani kwa kuwaelimisha na kuwaajiri.
Mwaka huu tuna target kutoa familia 50, na hizo familia tunataka tuanzishe car wash, tuanzishie car wash zingine watoto wao tunataka kuwachukua tuwapeleke boarding school, tuhakikishe at least katika mwaka huu tumekuwa na impact.
Ben Kirera, K24, Nairobi.